Mwanaume kabla hajaoa anaanza kula faida ya ndoa kabla ya ndoa yenyewe. Yaani mwanaume utamsikia, kwa mfano nikioa atakuwa ananifulia nguo, kwa mfano nikioa anapika chakula nakikuta kwenye hotpot, kwa mfano nikioa anatandika kitanda kuliko saizi, nikifika jioni natafuta shuka nilirushia wapi, kwa mfano nikioa. Anakuja kubeba kamama hako, hakajui kuna kufua nguo za baba, hakajui kuna kunyosha, hakajui kuna kupika chakula on time, hakajui kuna kutandika kitanda, hakajui kuna hiki kinachoendelea. Yaani kapo nyumbani na sauti nyembamba na ubea kwenye vibaraza vya watu. Baba anafika nyumbani, watoto nani, mama yule anayecheka kule, yule amepika nini? Anasema toka asubuhi jiko halijawashwa. Hebu kamuite. Unamuita mama, chakula. Hey, saa ngapi? Saa ngapi saizi? Saa 10. Jamani, muda unakimbia. Yaani nilikaa pale, yani hata jamani, sijui nitafute matembele, sijui nitafute nini. Yaani wewe umekuja na linja lako, alafu unakutana na kamama hakaelewi wajibu wake. Kwa hasira unaamua uende ukapumzike kitandani, unakuta kiko vurugu vurugu. Unamuuliza mama, hujatandika kitanda? Anasema hey, hivi kumbe wa mwisho kuamka alikuwa nani? Unataka kuchukua nguo labda uvae, unakuta zote chafu, kila unayoiona chafu. Mama, nguo zangu, anasema ehe, yani mimi mwenyewe za kwangu si unaziona ziko pale. Muda yani mudi ya kufua sina, sijui dobi atakuwa yuko upande gani hapa. Yani unachuuliza aka mama, nilioa mke, nimeoa kajini. Nasema hapa naishi na mke au naishi na kajiji kajini kanyonya damu? Maana akafanyi akapo. Ndo chanzo cha wanaume kuwa na mitala. Mwisho mwanaume anasema huyu mama nafikiri nilibugi man, ngoja nikatafute mwingine. Anatafuta wa pili, ndo anashangaa majanga kuliko aliyetangulia. Huyu ndio tabu. Mwisho anapanga wanawake kama ng'ombe wa kisasa. Kwa nini? Kila anayebeba sio yule aliyekula faida kabla ya faida.